Kamati ya bunge kuhusu kawi imeanza uchunguzi wake kuhusu maswala yanayotokota katika kiwanda cha kusafisha mafuta Mombasa. Mwenyekiti wa kamati hiyo Jamleck Kamau amekariri kuwa taifa hili haliwezi likakosa huduma za kiwanda hicho cha mafuta na kukariri kuwa kamati yake itatoa ripoti kamili na mapendekezo yake katika kipindi cha majuma 2 yajayo. John Juma na taarifa hiyo.
Kamati ya bunge kuhusu kawi imeanza uchunguzi wake kuhusu maswali makuu yanayokanulia meno kiwanda cha kusafisha mafuta Changamwe. Swali likisalia iwapo kiwanda hiki kinastahili kufungwa, kiimarishwe kimitambo ili kuzalisha mafuta mengi na bora sawa na yanayoagizwa, au kiwanda kibadilishwe kuwa hifadhi tu ya mafuta safi kutoka nje.
No action will be taken until this committee completes its investigations into this matter.
Maswali ambayo yameibua hisia na sintofahamu tele. Mwenyekiti wa kamati hiyo bungeni Jamleck Kamau anasema watatoa ripoti yao kwa muda wa wiki 2 zijazo.
Lazima suluhisho ipatikane, suluhisho sawasawa kabambe ambaye itasaidia mwananchi wa kawaida.
Wadau wakuu kiwandani hasa wakurugenzi na wafanyikazi wanashikilia kikiki kuwa kiwanda kinasafisha mafuta kikamilifu na matangi yao yamejaa mafuta. Wanakosoa wauzaji mafuta wanaodai bei zao ni ghali, kando na kuzalisha bidhaa duni.
Our price is only around 2.5 to 3 shilling higher on average basis. It is not 10 shilling.
Tetesi kutoka kwa wadau wakuu ni kwamba ipo njama ya mabwenyenye wauzaji mafuta wa kibinafsi kudinda kununua mafuta ili kulemaza kiwanda na waendeleze biashara kwa bei waitakayo.
Ikiwa imeachiwa katika mikono mwa watu wachache, inaweza kuathiri kwa ukubwa sana uchumi wa nchi hii nzima.
Ni vizuri tuwe na a refinery that is first class.
Kamati teule ya bunge kuhusu kawi imetoa amri lolote lisifanywe hadi kamati hiyo itakapomaliza uchunguzi wake na litoe mapendekezo kwa muda wa majuma 2. John Juma, KTN, katika kiwanda cha kusafisha mafuta Changamwe mjini Mombasa.